Katika Biblia, ukisoma Biblia kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari ule wa 27. Luka Mtakatifu 18:27, Yesu anaongea anasema hivi: yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Naomba unisikilize tena ninaporudia kile ambacho Yesu alisema. Yesu anasema, sikia vizuri, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Sasa nikubadilishie hayo maneno na nitayabakizia, yatabaki katika maana yake ile ile. Anamaanisha nini kusema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu? Anamaanisha hivi: yanayowezekana kwa wanadamu hayawezekani kwa Mungu. Sasa unisikilize. Unisikilize. Maana yake ni kwamba kama kuna mambo ambayo sisi wanadamu tunaweza tukayafanya, Mungu anatutarajia sisi wanadamu tuyafanye hayo mambo, kwa sababu sisi wanadamu tunaweza kuyafanya. Tukiamua, tukachagua, tukakubaliana kwamba hata kama wanadamu tunaweza kuyafanya haya mambo, tumekubaliana tu hatuyafanyi, na badala yake tunaenda kumuomba Mungu, kwa sababu si Mungu hakuna linalomshinda. Nataka nikwambie mapema, kukubaliana kwetu hakutasikilizwa na Mungu, kwa sababu yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Na kwa hiyo tukichagua kutokufanya tunachoweza kufanya, tukataka Mungu afanye kwa sababu ni Mungu anaweza kila kitu, Mungu hatafanya. Na hata tukifa, Mungu hana tatizo. Kwanza ufahamu kitu kimoja, Mungu hamisi mwanadamu yeyote. Kitabu hiki kinasema tukifa ni mali ya Mungu, tukiwa hai ni mali ya Mungu. Maanake Mungu hakumisi. Utamisiwa na huyo girlfriend wako na boyfriend wako na baba yako, mama yako, shangazi yako, hao wao ndio watakumisi. Mungu hamisi mtu yeyote, either uko hai au umekufa, makes no difference kwa Mungu. Unajua kuna ujinga mmoja sijawahi kuona katika dunia. Biblia inasema kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wanaomwamini. Kila neno la Mungu. Mithali sura ya 30 mstari wa 5, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Hakuna imani isiyokuwa na kitendo. Andika hiyo statement. Unajua natamani niwe na wewe hapo kwa sababu naona sometimes una ujinga mwingi sana. Alafu unaingiziwa ujinga na wahubiri wasiojua. Yaani hawajui, alafu wanafikiria wanajua. Nisiongee sana. Nimalizie kwa kipande hiki kwa sababu nikaongea message kama 20 kila siku katika eneo hili. Ni hivi, Yesu anasema yanayowezekana kwa wanadamu wafanye, wasipofanya sifanye. Ukiweza kuvaa barakoa, vaa barakoa. Ukiweza kuchanjwa, chanjwa. Nani alikwambia kwamba chanjo haina Mungu ndani yake? Uponyaji wote unatokea kwa Mungu. Hata ukila kidonge cha malaria, usifikiri kile kidonge ndio kinaponya chenyewe. No, kidonge kinapoingia ndani kinakutana na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo lazima kishirikiane na nguvu ya Mungu ndani ya mwili katika damu kusababisha wale wadudu wa malaria kufa. Kama kidonge kingeweza kuponya, mpatie aliyekufa. Uponyaji wote unatokea kwa Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye alianza kujitambulisha. Kwa mara ya kwanza Mungu anajitambulisha kwa wanadamu, taifa la Israeli. Anawaambia, mimi ni Mungu aponyaye. For I am the God who healeth you. I'm the God who healeth, who heals you.
Kwa maana mimi ni Mungu niwaponyaye. Kwa mara ya kwanza Mungu anajitambulisha kwa wanadamu kama mponyaji. Nasema hivi, uponyaji wote unatokea kwa Mungu, na Mungu amewapatia maarifa wanadamu kutusaidia kuishi katika maisha. Ukigundua ya kwamba ukifunika hiyo pua na mdomo utazuia virusi, umeshapewa maarifa na Mungu. Mungu anakutarajia utumie yale maarifa, na anasema kwa kuwa umekataa maarifa, nami nimekukataa usiwe kuhani. Kuhani maana yake ni kiongozi. Ufai kuwa kiongozi hata katika familia, katika kanisa, katika msikiti, katika tarafa, katika mkoa, katika kokote kule, ufai kuwa kiongozi kwa kuwa umeyakataa maarifa. Nazungumza kitu gani hapa? Nasema hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Umefika sehemu hakuna maji safi, kuna maji tu haya, na una kiu cha muda mrefu, hakuna moto wa kuchemsha, uko porini peke yako. Hapo ukichukua yale maji yale, ukachota yale maji, kwambia Mungu, nimeambiwa maji haya yana matatizo, lakini ninakuamini wewe kwa muujiza wako wa uponyaji, kwa jina la Yesu Kristo, afu nakunywa maji. Hapo hapo sasa, hapo ni kwa sababu hakuna njia nyingine ya kibinadamu ya wewe kufanya. Kwa hiyo Mungu anasema all right, anaruhusu nguvu zake zinakutoa katika maangamizo. Glory, glory, glory. Bishop Mpemba hapa, kama unabarikiwa niandikie email yangu, nasema fumbua macho leo @gmail.com. Agaya.